Ibrahim, Isaka, I think Ibrahim, mimi sijui kusoma sana, nitakuwa napeleka peleka tu ndo nafahamu, amen.
Amen.
Baba akaniambia watu hapa, maandiko yako hapa, amen.
Amina.
Ibrahim alimtuma kijakazi wake aende kumtafutia mtoto wake Isaka mke. Ile kazi ilikuwa ngumu kwa kijakazi. Akasema, naomba Mungu wako anisaidie. Na kweli Mungu wa Ibrahimu akamsaidia kijakazi.
Amina.
Na mimi nimemwambia baba, ninaomba Mungu wako anisaidie kusema na watakatifu hao.
Yeah.
Ninajua neema inayotembea kwa baba na mama yetu na Mungu wake atanisaidia kusema nanyi katika jina la Yesu. Nasema atanisaidia katika jina la Yesu. Na wewe atakusaidia pia katika jina la Yesu. Tuwapigie makofi wazazi wetu hao. Na pia nilimwomba baba nikasema siamini sana Biblia niliyokuja nayo, nitumia mahali hapa.
Amina.
Amen.
Amen.
Hata Yesu alitumia Biblia yao ya pale pale hekaluni. Amen.
Amina.
Ili maswali yasiwe mengi. Nisome tu kwa uchache kitabu cha Waebrania na kitabu cha Kutoka. Israeli huko Refidimu, Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakategemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho. Kisha utaihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwepo tena chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Na kitabu kingine ni kitabu cha Waebrania, nimalizie hapo. Waebrania 11 nafikiri ni maarufu tu na inaeleweka. Yesu asifiwe. Si tuna imani na Mungu wetu wa mahali hapa? Si tuna uhakika na Mungu wetu wa mahali hapa? Aya ya baba, ni kama hawamwamini Mungu wako hivi. Tunamwamini Mungu wetu wa mahali hapa, eh? Yeah. Unajua kuna baadhi ya kelele zinawashtua hata Wafilisti, wanasema kuna nini huko, amen? Hebu tuchangamke fulani hivi ili Mungu atusaidie, amen? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema kulikuwa kuna vita katika nchi ya Israeli. Israeli walikuwa wakitoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Na kuna vita wanaweza kavishinda vita vya Mwanjelwa, lakini kesho wanatakiwa wawe labda Uyole. Uyole kuna vita tena.
Amen.
Watashinda vita vya Uyole, watasogea Tukuyu, kuna vita tena. Ndivyo maisha yetu tunavyoishi.
Amen.
Kila level Mungu anayokuinua kuna vita. Kila level Mungu atakao kupeleka kuna vita.
Amen.
Hauhitaji kukalili aina ya silaha. Ndio maana Waefeso unasema msijue silaha zote. Haijasema silaha moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake ziko silaha aina nyingi nyingi. Usijue tu imani ni silaha sawa, lakini kuna vingine vinataka damu ya Yesu, amen.
Amen.
Vingine vinataka jina la Yesu, amen.
Amina.
Vingine vinataka utayari tu, uwe tayari ndio unaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema wakafika sehemu fulani ambapo vita ilikuwa inawasumbua. Walikuwa wanashinda leo, kesho adui wanashinda. Sio naongea na mtu sasa. Yaani ilikuwa ni vita kwamba huwezi ni kama leo Simba na Yanga, huwezi kujua nani mshindi. Wanaweza wakashinda msimu huu Simba, msimu ujao wakashinda Yanga. Ndicho kicho kinatokea hapa.
Yaani awamu hii ya leo anaweza akashinda Israeli, lakini kesho akapigwa Israeli. Kesho kutwa akashinda Amaleki, kesho inayofuatia akashindwa Israeli. Sasa Mungu ni kama kuna kitu akakiweka ndani ya Musa. Akasema mchezo huu utatuchelewesha kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maana adui huyu tunatakiwa tummalize moja kwa moja. Biblia inasema Musa akamwambia Yoshua, nichagulie watu, hao watu utakao nichagulia nipande nao juu mlimani. Huko kuna kitu nitakwenda kukifanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unielewe vizuri kwa sababu na kalama ya ualimu. Bwana Yesu asifiwe. Mengine ni vile Roho apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri yake kuna Yoshua, alafu kuna Huri na kuna Haruni, alafu kuna Musa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanne ndio main character katika movie yetu hii tunaoisoma hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Yoshua. Kushinda kwa Yoshua kulikuwa kunategemea uimara wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende vizuri. Kushinda kwa Yoshua kulikuwa kunategemea msaada kutoka kwa Musa. Lakini Biblia inasema Musa naye alikuwa anampa ushindi Yoshua kupitia mikono yake. Kadiri akiinua mikono yake ndivyo kadiri Yoshua anashinda. Lakini Biblia inasema mikono ya Musa ilikuwa ni mizito hajapata kuona. Kuna wakati alikuwa anatamani Yoshua ashinde, lakini anazidiwa nguvu, anaweka chini, Yoshua anapigwa. This time Huri akainua mikono ya Musa upande wa kushoto na Haruni upande wa kulia. Biblia inasema tokea mikono ya Musa ikiwa imeshikiliwa, Yoshua alishinda vita yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri yake ni kwamba unaweza ukawa uko na Musa kabisa na ukashindwa kuvuka sehemu na ukashindwa kupenya kwenye kitu fulani ambacho unakitegemea, ukasema unajua pale RGC hapanaga Mungu pale, kwa sababu nilimwambia niombee kuhusu biashara yangu na sijafanikiwa, hapana Mungu, kwa ngoja nikatafute kanisa lingine. Naomba tuende vizuri. Baba akaniambia niseme kama Roho atakavyo. Amen. Lakini Biblia inasema, na leo sisi tukubali kwamba ikiwa leo hii tukamuinua baba yetu mikono yake na tukaondoa baadhi ya stress za huduma, anaweza akafanya mambo makubwa kuliko mtumishi yeyote ambaye unamuona au kumsikia. Mtumishi yoyote wa Mungu unayemuona, wapo akina Huri wamemuinua mikono yake. Na wewe ukiinua mikono ya baba yetu hapa, utaona atakuvusha unakotaka kwenda. Si kama anaongea na watu ambao wanaelewa. Si kama anaongea na watu wanaoelewa. Kuna mstari wa Kiswahili kabisa unasema mgomba hauwezi kushindwa na mkungu. Yaani upako na neema aliyoibeba baba yetu hapa inaweza kufanya chochote juu ya maisha yako, maadamu uko ndani ya mipaka ya kanisa hili.
Amen.
Biblia inasema Yesu akasema waketisheni watu kwa mafungu, alafu akamwambia Petro nenda pale, Yona sijui Yohana nenda pale. Manake kila mtu alimpa uwezo kwa kadiri ya kundi. Hapa tuliko hapa, hata kama hatujawahi kumuona baba yetu akifufua, akifa mtu hapa ana uwezo kufufua. Sinaongea na watu ambao wana imani sasa.
Amen.
Sinaongea na watu ambao wana imani.
Amina, amina.
Sijui kama tunaelewana. Yaani kikitokea chochote kwenye kanisa hili ambacho nakionaga kwenye makanisa mengine na nchi zingine, ikiwa utashikamana kisawasawa na Musa wako hapa, I'm telling you, ataamka Lazaro wako.
Amen.
Sinaongea na watu.
Amen.
Ataamka Lazaro wako.
Atatoka kaburini bila kujali amekaa kwa muda gani, lakini ikiwa utainua mikono yake. Sisi tunaelewana?
Amina.
Sisi tunaelewana? Imani maana yake ni jicho linaloweza kuona gizani, sio jicho linaloweza kuona kwa sababu kuna mwanga. Biblia inasema basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ni neno likishatumika basi manake ni conclusion. Kulikuwa kuna mjadala mzito, imani ni nini? Imani ni kuimba, imani ni kuruka, imani ni kutoa sadaka, imani ni hivi. Sasa this time wanasema tunafunga mjadala, kuanzia leo imani itakuwa hivi.
Amen.
Ni kuwa na uhakika, ni kuwa na uhakika kwamba hata ibada ya leo kuna kitu Bwana atatenda kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwamba kwa ibada ya leo kuna kitu kitatendeka kupitia madhabahu hii katika jina la Yesu hai. Maana imani ni kuwa na uhakika.
Amen.
Ni kuwa na uhakika. Cha kwanza lazima uwe na uhakika, yani peace.
Amina.
Ndio maana Bible inasema mjue sana Mungu, sio ili utajirike, sio ili upate mume mke. Inasema mjue sana Mungu ili uwe na peace. Baada ya kuona, lakini sisi tunasikia ndio tunaamini, kisha tunaona. Si kama naongea na watu, si kama naongea na watu. Utakapoenda kumwambia yule mtu aliyevaa suti naomba 100,000, alafu baadaye akakwambia sina, na akatoa na ushahidi kabisa sina, nikakutuma nenda kamuombe yule, utaenda? Utasema kama yule na suti na gari hana, huyu tu alipo anahitaji msaada, kumbe amebeba muujiza wako.
Mm.
Baadaye nitakulazimisha kamwambie yule, kamwambie, baadaye ushangaa amekupa. Ndio imani namba B inasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ila yapo, huwezi kumuona. Ukiangalia kanisa hili, unaangalia kushoto, unasema nitatoboa hapa mimi, hapa hapa hivi, mimi baba yetu ndio huyu washirika hapa, kweli nitakuwa mimi hapa na ufalme wangu hapa. Am I clear?
Amen.
Lakini imani yako inasema, nilikwambia kuna kanisa fulani tulipita mziki mpaka nje, magari yamekaa. Sijaji, nakufundisha imani ninavyozungumzia.
Amen. Amen.
Sasa pale tungeenda pale ndio tungepona pale. Hapa ona alivyokaa hivi hapa, hapa hata hatutoboi hapa.
Amina.
Hapa hatutoboi hapa. Kwa hiyo ukiwa na imani ya kwanza ambayo imejengwa kimatumaini tumaini, ili kanisa halina Mungu nakwambia. Na mimi naungana kweli halina Mungu. Lakini ukiwa na jicho la kusema kuna kitu nakiona, Biblia inasema mwanamke Mshunami alikuwa akimwona Elisha akipita, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Nini kilimlazimisha kusema hapa pana muujiza wangu? Nini? Sinaongea na watu.
Amen.
Kuna kakanisa na katafuta afu nimekazoea hapa kanipa shida. Ila Mungu wako anisaidie.
Amen.
Amen.
Amina.
From nowhere Elisha anapita, anaenda, alafu mwanamke akakaa anamwangalia, akaiona kesho yake ndani ya Elisha, akasema mume wangu, huyu mtu huyu hapa huyu. Ukikaa hapa lazima uione kesho yako.
Amen.
Though unaona mtumishi anatembea kwa miguu, anaenda anarudi, ione kesho yako ndani. Hivyo hivyo usione kesho yako kwa sababu mtu anashuka na helikopta, anashuka na magari na mabodyguard. Unaanza kusema hapa na naiona kesho yangu. Jicho la rohoni linataka uone kabla hujatizama, huo umeshatambua kwamba kesho yangu ipo hapa.
Amen.
Amen.
Mwanamke mpaka anashawishika kugombana na mume wake kusema kuna kitu kiko, huyu ni mtu wa Mungu. Aliona nini? Na Bible inasema akasema na tumjenge. Sio tu kwamba aje akae kwenye chumba cha watoto. Tumjengee nyumba na tumpe hati yake kabisa, ni halali yake.
Unajua kuna watu wanajua kesho yao inayohitaji aina fulani ya watu, wanaanza kuwahifadhi leo. Sijui unaelewa? Fulani hapa siendi, nianze kumhifadhi leo, unaanza kumweka. Sio unanielewa? Ndio maana tunampokea Yesu, sio kwamba tuna matatizo, ila tunajua kwamba yakija matatizo tutasema Jehova.
Amina.
Bible inasema Mshunami akasema na tujenge nyumba, alafu tuweke taa, tuweke kiti akae. Na yule mtumishi wa Mungu kila alipokuwa anakuja anakaa ile nyumba anabariki. Baadaye Biblia inasema Elisha akamwambia Gehazi, tumfanyie nini mke na mume wa nyumba hii? Sijui unanielewa?
Amina.
Baba Mungu wako anisaidie. Amina, amina, amen. Biblia inasema wakiwa wamekaa mjadala, unajua unaweza ukalifanya jambo kanisani, ukanunua vyombo, ukanunua viti, usiseme vinatosha. Yaani kuna mtu akikaa hapa aseme hili kanisa baada ya miezi 6 tunahama hapa, tununue viti mapema. Yaani kuna kitu kikifanya kwenye ufalme wa Mungu, unafanya mbingu zikae kikao, zikutendee nini?
Yes.
Yaani mbingu kabisa zinakaa kikao, hivi tumtendee nini huyu? Maana kikao kilifanyika cha nabii na Gehazi, tumfanye nini mwanamke huyu? Ni mwenyewe ni mgeni, naomba tumuulize yeye mwenyewe. Akasema utendee wenyewe, akasema kila kitu niko okay. I'm okay. Akasema sikiliza, nina upako wa kukuunganisha hata na rais wa nchi hii. Akasema mzee, mimi sihitaji yote hayo. Hebu zungumza. Wamemuita mara tatu, can you imagine? Unachojifunza pale unaona kwamba kuna watu wana uwezo kutoa sio kwa sababu wana shida. Yaani wanatoa kwa hiari yao tu. Sio kwamba wanahitaji thawabu, lakini Biblia inasema kila mtu atavuna alichopanda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mara ya tatu anamwambia bwana wangu mimi sina shida yoyote. Akasema nenda. Bible inasema Gehazi akasema mzee, toka nimekuja hapa sijasikia ng'aa. Akasema basi mwite. Nataka nikwambie kila mtu ni nabii. Yaani kuna vitu ukivitenda kwenye ufalme wa Mungu, macho anaweza akafunguka kwa mama hapa akatabiri hujapata kuona. Macho akafunguka kwa baba atatabiri, unasema ha, naye huyu ni nabii. Si tujuaga tu ni mzee wa hekima. Sasa hamna hekima hapa. Yesu. Mungu aweke mzigo wa kuhubiri katika jina la Yesu. Mungu aweke mzigo, roho yake ingie ndani yake. Wivu wa Mungu ingie ndani yako. Uende kuambia watu yuko nabii wa Bwana mahali pale, twende tukasikie. Naongea na watu ambao sio wastaarabu. Nisikize, Mungu atakage wastaarabu. Mungu atakage wastaarabu. Mungu atakage wastaarabu. Au wakurugenzi au wenye heshima zao. Yaani Mungu anataka you supposed to be crazy. Yaani wewe kabisa kama vile umelewa kabisa, umelewa. Anasema hapa sasa, kwa sababu nisikilize, yoyote aliyepagawa na roho yoyote, iwe ya kipepo au ya kimungu, hawanage ustaarabu.
Amina.
Yoyote yule roho hata Sauli mwenyewe roho ilipompagia hakuwaga na ustaarabu. Tukianza kuona una kaustaarabu ibadani, inabidi ubatizo wa maji mengi tena. Amen. Wangapi wananiahidi mbele ya baba yetu kwamba watakwenda kuleta watu na kutangaza? Nimeona baba akihubiri redioni, neema hiyo ikaje na kwangu katika jina la Yesu. Najua mnamsapoti, yani uwepo wa mahali hapa. Namshukuru mama na baba yangu kwa sababu nao akasema tukasikiliza redioni, tukasema neno jema linakwenda kutokea Nazareti. Kwa hiyo hata mimi kuwepo hapa ni zao la redio pia. Injili hiyo isife, iendelee mbele na mbele. Mtumikieni Bwana na mali zenu, haitapotea thawabu, haitapotea thawabu. Na unaweza ukatoa wewe leo na usizione baraka, lakini Biblia inasema Ibrahimu alipotoa sehemu ya 10, Lawi naye alitoa. Kuna kitu unaweza ukakifanya hapa kanisani usione baraka, lakini mtoto wako atakuwa safe.
Amen.
Biblia inasema wakati wa utawala wa Daudi, Yonathani alikuwa amekwisha kufa, lakini katoto ka Yonathani kalikumbukwa, akasema baba yake akiwa hai alinitendea mema, mlete hapa. Kuna vitu Mungu atakutendea, atawatendea watoto wako kwa sababu wakati wako huu leo. Toa kwenye kazi hii.
Amina.
Usiseme mbona nimetoa mwaka wa pili, mwaka wa ngapi, sio chochote. Huko hapa inawezekana ni kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya vizazi vyako. Mungu awabariki sana. Mungu awatunze sana. Bwana Yesu asifiwe. Baba akanikumbusha, Mungu wako anisaidie. Kwa majina ninaitwa Kamage. Nimeongozana na baba yangu mzazi pale na mama yangu mzazi. Niko amen. Nina mke na watoto watatu. Lakini pia na mimi Mungu akanipenda shambani mwake. Ninachunga kanisa, niko Dar es Salaam Tabata Shule.